Mauaji yametokea jana tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 5:55 usiku. Mama mmoja wa miaka 77 kwa jina la Jema Macheho, miaka 77, huyu ni Bikizee, akiwa anatoka kilabuni, njiani alikabwa na watu wawili watatu. Katika hao mmoja tumemkamata na amekiri kufanya tukio. Bahati nzuri wakati anakaba mtoto wake alikuwa anapita akamuokoa mama yake, lakini bahati mbaya amefariki. Lakini tunaendelea kuwahoji na kupata wengine waliobaki. Lakini sambamba na hiyo tunaendelea kufuatilia matukio ya wizi mbalimbali, wizi wa flat screen, laptops, ving'amuzi na simu. Tuna ving'amuzi vingi sana. Tangu tumetoa wito watu kuja kutambua ving'amuzi, flat screen, laptops, hatujaona mtu kuja kufika. Sasa waandishi wa habari mtusaidie, wafike watu kuhakikisha kwamba na wale waliopotelewa na mali zao wafike kutambua mali zao waweze kuchukua vitu vyao kama watavitambua. Lakini tuna tukio la sita. Tukio la sita tumefanya msako, tumekamata kijana mmoja anaitwa Leus Lazaro miaka 23, mkazi wa Dar es Salaam. Huyu kazi yake ni kuiba kwenye vyuo. Anavizia wanafunzi wanapokwenda madarasani. Anaingia ndani ya eneo, anaiba laptop, anaiba simu. Wanaporudi wanafunzi kutoka mabwenini wanakuta vitu vyao havipo. Kwa mfano, katika huyu mtu amewahi kuiba, ameiba vyuo mbalimbali. Kwa mfano hapa Dodoma ameiba katika mabweni ya wanafunzi vyuo vikuu kama ifuatavyo: CBE aliiba laptop aina ya Dell Spiral Mini. Chuo cha St. John aliiba simu aina ya iPhone 6 Plus, na chuo cha UDOM aliiba pia simu aina ya Tecno W2 na Tecno K7. Mbinu anazozitumia ni kuwavizia wanafunzi wanapoingia madarasani na yeye kuingia mabwenini kuiba. Mtuhumiwa huyu yuko hapa tunamhoji, lakini huyu tumepata historia pia aliwahi kuibia baba yake pistol Dar es Salaam. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu tunamhoji na tukikamilisha upelelezi pia tutamfikisha mahakamani. Kati ya laptop zilizoibiwa kwenye chuo cha CBE, wanafunzi wakiwa darasani, mtuhumiwa aliingia akachukua laptop. Lakini pia hizi ni simu. Hizi simu naziona hizi zimetumika, wanafunzi wamekwenda madarasani, na huyu kijana ameiba akaingia ndani ya mabweni akaiba, na wanafunzi wameshatambua simu zao.